Habari kubwa asubuhi hii hapa, Rais wa Marekani Joe Biden amewataka Hamas kukubali pendekezo jipya la Israeli la kumaliza mzozo wa Gaza, akisema kuwa ni wakati wa vita hivi kumalizika. Pendekezo hilo la sehemu tatu litaanza kwa kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa wiki 6, ambapo jeshi la ulinzi la Israeli la ADF litajiondoa katika maeneo yenye wakazi wengi huko Gaza. Pia misaada ya kibinadamu itaongezeka pamoja na kubadilishana baadhi ya mateka kwa wafungwa wa Kipalestina. Makubaliano hayo hatimaye yatasababisha kusitishwa kwa uhasama wa mpango mkubwa wa ujenzi mpya wa nchi hiyo ya Gaza. Akizungumza katika ikulu ya White House siku ya jana, Bwana Biden alisema kuwa awamu ya kwanza ya mpango huo uliopendekezwa itajumuisha usitishwaji kamili wa vita, kuondolewa kwa vikosi vya IDF kutoka katika maeneo yenye watu wengi na kubadilishana mateka kwa wafungwa wa Kipalestina. Akizungumza katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa, Bwana Biden alisema kuwa awamu ya kwanza ya mpango huo uliopendekezwa itajumuisha usitishwaji kamili wa vita, kuondolewa kwa vikosi vya IDF kutoka katika maeneo yenye watu wengi na kubadilishana mateka kwa wafungwa wa Kipalestina. Kwa kweli huu ni wakati muhimu, alisema. Hamas inasema kwamba inataka kusitishwa kwa mapigano. Makubaliano haya ni fursa ya kuthibitisha kama kweli wanaaminisha kusitisha kwa mapigano. Aliongeza kwamba kutaruhusu misaada zaidi ya kibinadamu kufika katika eneo lililoharibiwa na vita. Malori takribani 600 yakibeba misaada kuingia Gaza kila siku. Awamu ya pili ingeshuhudia mateka wote waliosalia wakirudishwa, wakiwemo wanajeshi wa kiume. Usitishaji wa mapigano kisha ungekuwa ni kukomesha uhasama wa milele. Miongoni mwa wale ambao wameitaka Hamas kukubaliana na pendekezo hilo ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron, ambaye alisema kwenye mtandao wake wa X ni kwamba kundi hilo lazima likubali mpango huu ili tu tuone kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukitafuta kusitishwa kwa mapigano na tunaweza kugeuza kuwa amani ya kudumu ikiwa sote tuko tayari kuchukua hatua zinazofaa, Bwana Cameron aliongeza. Wacha tuchukue fursa hii kumaliza mzozo huo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia alikaribisha maendeleo hayo katika mtandao wake wa X, zamani ulijulikana kama Twitter. Alisema ulimwengu umeshuhudia mateso mengi na uharibifu huko Gaza na kuongeza ni wakati wa kusitisha vita hivyo. Ninakaribisha mpango wa Rais Biden na kuhimiza pande zote kuchukua fursa hii kwa ajili ya kusitisha mapigano, kuachiliwa kwa mateka wote, kupatikanaji wa misaada ya kibinadamu na hatimaye amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati. Katika hotuba yake, Bwana Biden alikiri kwamba mazungumzo kati ya awamu ya kwanza na ya pili yatakuwa ni magumu. Hivi majuzi, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa akisema kwamba alikuwa akipinga kabisa kukubali kusitisha vita kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kufanya rejeleo la Bwana Biden kuhusu mwisho wa vita kuwa ni muhimu sana. Ingawa mpango huo unajumuisha maelezo mengi kutoka kwa duru zilizopita za mazungumzo ambayo hayakufanikiwa, Marekani inatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano milele, na hilo linaonekana kuwa ni makubaliano makubwa ambayo anakwambia yamepangwa kujaribu kuwarejesha Hamas kwenye mazungumzo kwa masharti ambayo tayari wamesema yatakubaliwa. Usitishaji wa kudumu wa mapigano umekuwa ni mojawapo wa matakwa muhimu ya kundi hilo. Awamu ya tatu ya pendekezo hilo ingeshuhudia mabaki ya mateka wote waliofariki wa Israeli yakirejeshwa pamoja na mpango mkubwa wa ujenzi mpya kwa msaada wa Marekani na kimataifa wa kujenga upya nyumba pamoja na shule na hospitali za Gaza.
Katika maelezo yake, Bwana Biden alikiri kwamba baadhi ya Waisraeli ikiwa ni pamoja na maafisa wa ndani ya serikali ya Israeli huenda wakapinga pendekezo hilo. Anasema kwamba nimeutaka uongozi wa Israeli kukubali mpango huu, alisema, bila kujali shinikizo lolote la kisiasa. Rais wa Marekani pia alihutubia umoja wa watu wa Israeli akiwaambia kwamba hatuwezi kuacha fursa hii ipotee. Hasa Bwana Biden alisema kuwa Hamas sasa imedhoofishwa kiasi kwamba haiwezi tena kurudia mashambulizi kama ya tarehe 7 Oktoba, ishara ya uwezekano wa Waisraeli kwamba Marekani inaona vita vimemalizika. Katika taarifa yake, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisisitiza kuwa vita hivyo havitamalizika hadi malengo yake yatimizwe, ikiwa ni pamoja na kuwarejesha mateka wote na kuondolewa uwezo wa kijeshi na kiutawala wa Hamasi. Alisema mpango wa hivi punde zaidi utairuhusu Israeli kushikilia kanuni hizi. Hamasi kwa upande wake ilisema kwamba inaliona pendekezo hilo kuwa ni chanya kwa sababu ya wito wake wa kusitishwa katika mapigano ya kudumu, kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutoka Gaza, ujenzi mpya na kubadilishana wafungwa. Pendekezo hilo limepitishwa kwa Hamasi kupitia mpatanishi wao aliyoko Qatar. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwaita viongozi wenzake wa Jordan, Saudi Arabia pamoja na Uturuki kujaribu kujenga uungaji mkono wa pendekezo hilo. Bwana Blinken alisisitiza kuwa Hamas inapaswa kukubali mpango huo na kwamba kila nchi yenye uhusiano pamoja na Hamas inapaswa kuishindikiza kufanya hivyo bila kuchelewa, msemaji wa serikali Matthew Miller alisema siku ya jana. Huku akikabiliwa na ongezeko la vifo vya raia huko Gaza, Rais Biden amekabiliwa na ukosoaji unaongezeka wa ndani juu ya kiwango cha msaada wa Marekani kwa Israeli na anatoa wito wa kufanya zaidi kuhimiza pande zinazozozana kufanya mazungumzo. Mapema wiki hii, hata hivyo, ikulu ya White House ilisema kwamba haiamini kuwa operesheni za Israeli huko Rafah ni sawa na operesheni kubwa ya ardhini ambayo inaweza kuvuka mstari mwekundu na kusababisha mabadiliko yanayowezekana katika sera ya Marekani. Kauli hiyo imewadia baada ya mashambulizi ya anga ya Israeli na kusababisha moto kuwaua Wapalestina 45 siku ya Jumapili iliyopita. Zaidi ya watu 36,000 wameuawa kote Gaza tangu kuanza kwa vita, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamasi. Vita hivyo vilianza mwezi Oktoba wakati watu wenye silaha wa Hamasi walipoanzisha mashambulizi dhidi ya Israeli ambayo hayajawahi kushuhudiwa na kuua takribani watu 1200 na kuwarejesha 252 Gaza kama mateka. Vita hivyo vilianza mwezi Oktoba wakati watu wenye silaha wa Hamasi walipoanzisha mashambulizi dhidi ya Israeli ambayo hayajawahi kushuhudiwa na kuua takribani watu 1200 na kuwarejesha 252 Gaza kama mateka.